Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Letu.
Hujambo ndugu msikilizaji wa Iyamba Letu TV, imani yangu kubwa ni kwamba ujambo na yu mzima wa afya. Karibu kusikiliza taarifa yetu ya habari ya kwanza toka Iyamba Letu TV.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV.
Msomaji wako ni mimi Hussein Fisi Jafar. Ukaguzi na uratibu ni wake Thompson Unji Batangalo William.
Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment.
Karibu. Tuanze na muktasari wa habari zetu ni kwamba muungano wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na vikosi vya Uganda vifaulu kuwaua makamanda wawili wa magaidi wa ADF wilayani Beni mkoani Kivu Kaskazini Mashariki mwa DRC.
Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Letu.
Tume huru ya uchaguzi nchini DRC yasema kuungua kwa ghala lake moja juma iliyopita mjini Bukavu na kutobadili kalenda ya mchakato wa uchaguzi mkoani Kivu.
Iyamba Letu.
Na Wizara ya Madini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yampiga marufuku Bisunzu SB kuendesha shughuli zake za uchimbaji madini Masisi mashariki mwa DRC. Kuna hayo na mengine mengi, karibu.
Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Letu.
Wakati ukiendelea kusalia nasi, kumbuka kuwa taarifa hii inakujia chini ya udhamini wake Biatanga Justin Ate Ambate, mkurugenzi mkuu wa baraza la wazee wa busara wa chama cha Himaya Huru DRC Kuzen. Habari kamili. Baraka. Raia wenye hasira kali wamemuua mtu mmoja kwa mawe asubuhi mapema ya Jumatatu hii maeneo ya Mwemezi ya pili mjini Baraka. Mamlaka mjini humo imethibitisha taarifa hii na kulaumu kitendo cha raia kujichukulia sheria mkononi. Kwa mujibu wa polisi mjini Baraka, wamesema Mwanga ametuhumiwa kuhusika katika visa vya wizi. Bukavu. Baada ya nyumba ya kuhifadhia vifaa vya tume huru ya uchaguzi CENI kushika moto mjini Bukavu, tume hiyo imesema kila kitu kitaenda vizuri. Mwandishi wa Iyamba Letu Ombeni Ruganiza ametuandalia ripoti ifuatayo.
Gala ya Kamisheni Huru ya Uchaguzi pa Bukavu kimeungua hii Jumamosi 29 mwezi wa 7 mwaka huu tunao. Katika tangazo la kiserikali kilichosomwa kwenye Radio Okapi hii Jumapili, Kamisheni Huru ya Uchaguzi CENI imehakikisha kuwa moto katika kituo chao weekend iliyopita pa Bukavu akiwezi vuruga kalenda la uchaguzi katika huo mkoa. Kituo hicho kimehakikisha kama moto huo umeunguza vyombo. Tujulishe kuwa kituo hicho cha CENI pa Bukavu kimealika viongozi wa ngazi ya juu kufanya harakati ili kutambua chanzo cha huo moto. Ombeni Ruganiza Inosa, Iyamba Letu TV.
Shukran Ombeni kwa taarifa yako hii. Na kwingineko ni huko Kabare ambako mtu mmoja ameuliwa kwa mawe nao wananchi wenye hasira kali katika kijiji cha Bushira katika tarafa la Kabare mkoani Kivu Kusini usiku wa Jumamosi kucha Jumapili wiki jana. Alenga Mangi Gracia ni mwandishi wa habari wa Iyamba Letu TV, amekusanya habari hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kulingana na Inonsa Kolisali, presidenti wa shirika la rahia ndani ya groupment ya eneo hilo, mwanga huyo alishutumiwa uwizi wa tochi ya umma aina lampadaire pamulengeza. Kisuma kilishikwa, kalambishwa viboko, kavuliwa nguo na kuchomwa kama dagaa mbichi katika usiku wa saa 6. Askari polisi walifanya jitihada yao yote ila hawakufaulu kutimua umati ili kuokoa uhai wa mwanga huo. Kolisali aongezea kuwa Juvenali Mweze anajulikana kote ndani ya kijiji na vijiji vya kando kando katika kazi hiyo ya wizi. Alikuwa mojawapo wa wale walioachiwa uhuru toka katika jela kuu la Bukavu na aliweza kuwapa mbele ya raia eneo hilo kutokurudilia tena kibarua hicho matata. Mwenyekiti wa shirika la raia eneo hilo aliomba raia eneo hilo kuachia mara kwa mara askari polisi kazi yao, ila sio kujikamatia uamuzi peke yao, huku wakishirikiana bega kwa bega na shirika husika na usalama eneo hilo. Hayati huyo Amehaga dunia huku akiacha mkeo mjane na watoto wawili mayatima. Ni Hite Gracia Lenga, Iyamba Letu TV.
Beni. Muungano wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na vikosi vya Uganda vyafaulu kuwaua makamanda wawili wa magaidi wa ADF wilayani Beni, mkoa wa Kivu Kaskazini, Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwandishi wetu wa Bunia Alphonse Likana ametuandalia ripoti ifuatayo.
Ilikuwa katika shambulizi la kuvizia wakati ambapo muungano wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na muungano wa jeshi la Uganda UPDF walifaulu kufyeka makamanda hao wawili wa ADF. Msemaji wa jeshi Kanali Mak Hazukay alizungumza na vyombo vya habari, amethibitisha ya kwamba baada ya shambulizi ya kushitukiza waligundua maiti ya magaidi wawili wa ADF wanaoonekana kama ni makamanda, ila bado wanaendelea kuwachunguza kati. Mak Hazukay ameongeza ya kwamba kati ya makamanda hao kuna mwanamke, ila operesheni inaendelea. Hakuna ambaye alitangaza mwisho wa operesheni ya kusafisha. Ni kazi inayohitaji muda na kuendeshwa polepole tena na uhakika, ili kuzuia adui kufanya vitendo vibaya baadaye, sababu bonde la Mwalika ni maskani kubwa ya adui anapojipatia pia chakula. Ni kugumu kufanya kazi nzuri sehemu zingine kama hatujadhibiti kikamilifu Mwalika, amesema hivyo msemaji wa jeshi. Hata hivyo, akiendelea kuonyesha kuwa vikosi vya muungano vimefanyikiwa pia kunyang'anya silaha tano bondeni Mhalika wakati wa operesheni kwenye umbali wa kilomita 80 kusini mashariki mwa jiji la Beni usiku wa kuamkia siku ya Jumatatu ya Julai 31. Kutoka Bunia ni mimi Alphonse Likana wa Iyamba Lyetu TV.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Letu.
Huko Muja ni kwamba raia waliokimbia vita wapatikanao katika kambi yao ya Muja mkoani Kivu Kaskazini wanalalamika kuibiwa misaada yao iliyotolewa kwa kuwanusuru. Mwandishi wetu Moses Mombere na ripoti zaidi.
Ijapokuwa malalamiko yaendelea kupata kuripotiwa wakati wa kutolewa msaada, wakaaji wengi wahami wanakwenye kupata kulaumu namna gani chakula yao inakwenye kupata kupotea, kama vile ananena Mama Baraka.
Nilikuwa na jeton yangu, sasa nilikuya ishanje, bakenipa photo sura mbili, yangu moya na mwingine mwenye sijue. Ninakuya pokea chakula, wanasema siwezi, hatuwezi kupatia chakula juu chakula yako ilisha kamatiwa, balisha nye jeton yako we hautapata. Na mbonende leta ule mwenye alikamata ile chakula na simu juu. Mie nilikuwa ningali kumstari kubako naenda wanakusa kumuta naingia. Sasa mie naingia, saa wengine ninakuta chakula yangu ngubarisha ikamata na sijue mwenye alikamata na ningali na jeton yangu.
Kwa ngambo nyingine, mwananchi Tresor akiwa mfanyakazi kwenye World Relief akihusika na ufuatiliaji wa kazi hizo, amenena kwamba kumefanyika hali ya mikakati ili kupata kutia vibambazi kwa mambo hayo ya ufisadi.
Unajua, approach na methodologie ambayo kila organisation anatumia, hiyo approach ndiyo inaweza kuwa chanzo ya kufaciliter détournement ya assistance kwa viongozi wa makampi na pia kufavoriser certaines formes ya mafraude ambazo zinaweza zikaonekana kwa msaada kwa ngambo ya hao wa viongozi wa mradi. So sisi kama World Relief, hivyo vitu tulikuwa tukivijua initialement avant tuanze hiyo kazi. Ndio maana ukiona tumeweka hapo kwenye distribution stand ya complaints. Hiyo complaint manake ni stand ambayo watu wanaweza wakalete malalamiko yao, inakuwa dirigée na agent ya World Relief, na pia tunaweka hiyo numéro vert ili kila mtu aweze kutransmettre plainte yake.
Kwake mkuu kiongozi wa kempi la Muja mwananchi Bahati ananena kwamba ingalao kesi ya hivyo itaweza kuwasili, wanamuita muhanga na baadaye kumpa hongera ili apate kusubiri kuhusu msaada utakaokuja.
Hapo tunafanya nini? Kuwaitisha, tunaonesha namna gani mnapokea chakula hii ili iwasaidie, na yule ambaye hakupata avumilie. Tunafanya vikao nao, kisha tushafanya vikao nao, tunawaonesha njia namna wanaweza kutumikisha ile chakula na namna wakati ya kupokelesha kusikue misukumano fulani fulani.
Tukumbusha kwamba wahami wa kempi la Muja wataweza kupokea msaada muda wa miezi 5 mfululizo ikifuatiliwa na miezi 3 ya kufuatilia kupitia shirika la World Relief likisaidiwa pia na USAID.
Shukrani kwako Moses Mombere kwa Taarifa yako hiyo. Wakati ukiendelea kusalia nasi, kumbuka kuwa taarifa hii inakujia chini ya udhamini wake Biatanga Justin Ate Ambate, mkurugenzi mkuu wa baraza la wazee wa busara wa chama cha Himaya Huru DRC. Koma sisi ni kwamba wizara ya madini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yapiga marufuku Kampumba Bisunzu SP kuendesha shughuli zake za uchimbaji madini Masisi, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ignace Tusali kutoka Masisi ni mwanaripota wetu aliyetuandalia ripoti zaidi.
Kampuni la uchimbaji madini la Bisunzu SMB lipatikanalo Parubaya mtaani Masisi haliruhusiwi kwa sasa kuendesha shughuli zake kwenye migodi ya madini Parubaya katika mtaa huo huo. Hii ni baada ya kibarua kilichosainiwa na Wizara ya Madini nchini DRC, kibarua kinachopiga marufuku shughuli za kampuni hiyo. Akihakikishia raia wa Rubaya kuhusu habari hiyo, mwanabunge mchaguliwa wa mtaa wa Masisi Justin Ndayishimiye Harera aeleza kwamba ikiwa serikali imechukua azimio hilo ni kutokana na jitihada za raia na malida wengi wa Rubaya kutokana na malalamiko walioyaendesha wakishutumu magumu wanayopitia kupitia unyanyasaji wa maaskari polisi wa shirika hilo la SMB. Kufuatana na hali hiyo, mwanabunge huyo wa Masisi aomba kwa serikali ya DRC kwa kuwa kampuni SMB imesimamishwa, sherti warudishe mraba huo wa uchimbaji madini mikononi mwa kampuni la Sakima, kwani ndiyo kampuni peke yake ya serikali inayotumika kwa manufaa ya raia katika sekta ya madini. Penginepo, Justin Ndayishimiye aomba kwa raia kuzidi kuwa makini, wakiepuka mtu yeyote atakaye tamani kuleta kampuni ya kimagendo ili kuharibu na kukanyanga haki ya raia waishio kando ya migodi hizo za uchimbaji madini.
Monsieur le journaliste, mimi nawaza ni vita ambayo tunaigombana siku mingi. Kwa leo Mungu amejalia neema, ministre ameweza kutosha ile kibarua ambayo ilipatiaka SMB mamlaka ya kuya kufanya kazi za madini huko kwetu Masisi. Ni kusema kwa leo SMB haiko tena. Mimi naweza nikaambie population kwenye iko ijisikie mwii wakati huru, ni kusema SMB haiko na mimi nawaza haitakuwaka tena. C'est-à-dire kama itakuwa kitaendaka tafuta mafasi zengine, lakini kwetu Mungu amesaidia tumeipona. Ni vita haiko sie peke njo tulizigombana, donc ni vita zenye mimi naweza sema kila population kwenye iko kuona vita tulianza sie wote pamoja na wa population na tunaimaliza tukiwa sie wote pamoja. Donc message yenye mimi naweza sema population ni kuambia wa population wajipatie sifa, puisque kuona tunafika kiwango ya kusema permettre itoke ni juu ya force ya population. Wa population hawangelikuwa nyuma yetu, hatungeufikia kitu chochote. Kama leo tunafikia hii jambo nzuri ambayo tuliipokea siku ya jana ya kuwa ministère ya mine ina décider kutosha ile permettre, ni juu tulikuwa na appui ya population. Hayo ni wao ambao wanaacha vita tunaiweza. Najua ya kwamba kuko masociétés zingine zenye bado hatuyajua kuidentifier mzuri, lakini zenye tuisha kuwa na mafununu ya kwamba wanapenda waende kuendile tena gouvernement yetu ya Kinshasa mwerere juu wabo njo wenye wakuye tena kamata kwetu. Alors ningelilomba wa population unité yenye tumekuwa nayo kwa kugombanisha SMB na mpaka yenye SMB imetoka, puisque SMB unajua ilikuwa ilimiliki ile vitu kinyume ya sheria. Tuko nalomba ministère ya mines irudishe kwanza ile périmètre Musakima kwenye ilikuwaka, et puis inalomba sie wote ba population tujitie pamoja, tusikuwe na madivisions.
Tukujulishe kwamba mwenyeji wa kampuni la SMB mwanabunge Mwanga Chuchu Edward Hizi aendelea kusalia gerezani huku akishutumiwa vitendo vya kujiunga na vikundi vya wapiganaji wenye kujihami silaha pia na vitendo vingine vyenye kuzorotesha usalama. Nikiripotia Iyamba Lyetu TV kutoka Masisi, mimi ni Ignace Tusali.
Vema Inyasi Tusali kutoka huko maeneo ya Masisi kwa taarifa yako hiyo. Mwanamuziki Mbilia Bel yuko mjini Goma muda huu kufanya tamasha ya Bamani itakayoanza Jumanne Agosti tariki 1. Alipowasili amepokewa na gavana wa mkoa wa Kivu Kaskazini. Ituri. Mratibu wa mpango wa upokonyaji silaha PDDRCS mkoani Ituri amekamatwa na vyombo vya usalama na kuwekwa kizuizini Jumatatu hii. Anaitwa Willy Sebu ambaye amekamatwa wakati akitaka kuruka ndege kujielekeza mjini Kinshasa. Kiongozi huyo anatuhumiwa kupoteza mali za PDDRCS zilizokuwa zikitengwa kuhudumia wapiganaji wa zamani mkoani Ituri. Na huu ni mwisho wa taarifa hii ya habari toka Iyamba Lyetu TV iliyokujia chini ya udhamini wake Justin Byatanga Ate Ambate, mzee wa busara.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV.
Mimi ni Hussein Fisi Jafar, tukutane hapo kesho majira kama haya. Alamsiki.
Usikose kusubscribe pia kulike na kucomment.
Iyamba leto.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba leto.